Misa ya wafu ya Mama Annah Nanyama Wetangula, mamake Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula, imeandaliwa alasiri ya Alhamisi hii bomani mwake. Na kama anavyotuarifu Thaddeus Wachie, viongozi wa tabaka mbalimbali wamejumuika na jamaa, familia na marafiki kuadhimisha ama katika misa hiyo.
Familia ya Mama Annah Nanyama Wetangula iliongozwa na Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula pamoja na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Viongozi hawa wakimtaja mama yao kuwa jasiri na aliyepigania elimu ya wanao.
Ni shujaa, alituzaa, alitulea. Kuna mama wachache Kenya hii ambao walizaa mapacha mara 4 na moja moja mara 7, na wote hakuna mmoja wetu kutoka James dada yangu wa kwanza kufika wale wa mwisho, hakuna siku moja mama alizalia hospitali.
But she valued education more than anything else. Mtu yoyote among us mwenye alicheza na masomo, ile kiboka alikuwa anapata ilikuwa ya mzuri sana. And she made sure that all of us went through school.
Viongozi waliohudhuria misa hii ni Waziri wa Afya nchini Dr. Deborah Barasa, Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka na baadhi ya wabunge.
Tuko na nini kampi yetu pale ya SHA na kile tunasema tu register. Ukiregister na uonekane kwa mahospitali ya nyumbani, pesa inarudi kwa mahospitali ya nyumbani na tunaendelea kujenga mahospitali. Na sasa tunataka kuelezea, tafadhali tu register.
Huyu speaker, Right Honorable Speaker Wetangula, was my teacher in Form 2 kule Kibabii 1978. Timu tulisoma na yeye nikiwa form 3, alikuwa form 1. Na mzee Dominic alikuwa chairman wetu wa board. Therefore I have a special relationship in this home.
Na kifo cha mama ni dhihirisho kamili kwamba ile urafiki ambao umekuwa ukitengeneza ni wa kweli, sababu tumeona watu kutoka sehemu zote Kenya hii wakija hapa kukufariji.
Maya amelala na kura yangu alinipatia. Heshima hiyo mpaka nimletee, nimpatie sasa.
Misa hii ya wafu iliongozwa na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kitale Henry Juma, aliyemtaja marehemu Mama Anna kuwa aliyejitolea katika huduma za kanisa.
Alikuwa mama ambaye anapenda sana mambo ya Mungu, mambo ya kanisa. Alimpenda Yesu katika maisha yake. Hata tunaposoma tributes kwa kitabu hicho, tunaona maisha ya mama. Mama alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda Mungu. Alikuwa na hekima ya kiroho, spiritual wisdom, ambayo alijua anapoishi ulimwenguni humu, anashikamana na Kristo, anatembea na Yesu ndani ya maisha yake.
Mama Anna atazikwa hapo kesho Ijumaa katika boma lake Mukhweya, eneo bunge la Kabuchai. Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine mashuhuri wakitarajiwa kuhudhuria. Nikiripotia West TV kutoka kijiji cha Mukhweya, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.